Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa. Zuchu bwana, kiukweli na yeye ameweza kuguswa sana na kifo cha mtangazaji aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM, kipindi cha Mashamsham, Dida Mashamsham, kuweza kufariki dunia siku ya leo alipokuwa amelazwa Muhimbili, alikuwa akiumwa. Kwa hivyo kiukweli kila mmoja ameguswa kwa namna yake, na nimetoka kuletea watu ambavyo wameweza kuguswa na hii taarifa. Na hapa bwana Zuchu pia kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti hapa picha ya Dida na kuja na kuandika kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah, Allahu Akbar. Dada yetu tuko nyuma yako, marejeo yetu sote ni kwake Allah mwenye amani ya nafsi zetu, Allah mwenye amana ya nafsi zetu. Naona bwana, so huo ni ujumbe wa kwake Zuchu. Dada yetu tuko nyuma yako, marejeo yetu sote ni kwake Allah mwenye amana ya nafsi zetu. Lakini pia akaja hapa akaposti, hii ni mtu anapiga dua, anasema oh my God, na nyosha mikono yangu juu kwako. By the way hii ni dua, so nitakuwekea, lakini wacha nikusogezee hapa maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona jinsi ambavyo jamii kwa ujumla, watu mbalimbali walivyoweza kuguswa na kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM kipindi cha Mashamsham, Dida Shaibu. Kwa sasa kwamba tu anasema kwamba hata yeye alikuwa na matumaini ya kuiona kesho kama tu sisi tuliobaki, tumwombe Mungu tufe kifo chema. Kwamba maoni ya watu wanasema kwamba kesho ni ahadi tu, ahadi ambayo sote hatujui kama itatimia au la. Kesho yetu hatuijui. Au akasema kwamba kila nafsi itaonja mauti, na bila shaka mtapewa ujira wenu kamili siku ya Kiyama, na atakayeepushwa na moto na akatiwa peponi, basi huyu amefuzu, na maisha duniani si kitu ila ni starehe ya udanganyifu. Huyu akaja akasema kesho yetu ina fumbo kubwa sana, tuzidishe upendo tukiwa hai, tupendane na tuthaminiane, kwani sisi sote ni wafu tuliokuwa hai. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli nimeshtuka, lakini Mungu ni mwingi wa rehema, tuko nyuma yako dada yetu, rest in peace. Tuzidishe ibada na kumkumbuka Mungu, kifo ni mawaidha tosha. Da, kipindi kipaji kingine kimedondoka. Taarifa imeniuma sana hii. Kifo kipo, lakini tunaumia zaidi. Hatukupata taarifa hata kama unaumwa jamani. Yakaja akasema pia kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sote duniani tutapita, tusijisahau sana, maana ipo siku haina jina, kila mmoja wetu atarejea kwa muumba wake. Cha kujiuliza ni kwamba utarejea ukiwa amekuridhia au amekukasirikia. Yakasema kwamba poleni sana kwa msiba, Mungu airaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Kwa sasa kwamba ina rai wa ina rara June, rest in peace Dida. Huyu akaja akasema poleni sana Wasafi FM kwa huu msiba. Akaja akasema Mungu atupe mwisho mwema, tukumbuke kwamba kifo ni ibada. Huyu akaja akasema kwamba tumuombee kwa Mungu ailaze roho yake, tunamwombea kwa Mungu ailaze roho yake pema peponi. Huyu akaja akasema kwamba tutakukumbuka daima, Dida Shaibu, Dida Mashamsham. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba nasema kwamba leo nimeshtuka walai, jamani jamani, kwa sababu kwamba Mungu wangu, kwa sababu kwamba kama una shida na hera ya mtaji, ada, kodi ya nyumba usikose kulipia huu mkeka wa leo. Okay. Kwa sababu kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Ayubu 14 mstari wa kwanza na kuendelea. Poleni sana familia. Kwa sababu kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rest in peace dada yetu. Da day one na mimi nitapostiwa na wanangu. Huyu akaja akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, poleni sana. Inna lillahi, naombeni, naomba tumuombee Mungu yetu mwisho, kwamba tumuombee ndugu yetu mwisho mwema. Kwa sababu kwamba poleni sana Wasafi TV na Wasafi FM, apumzike kwa amani, apumzike kwa amani, tuishi kwa upendo tu, wakuu, hatuna letu. Sasa kwamba rest in peace dida, inna lillahi wa inna ilaihi. Nimeogopa jamani, ni kama sitaweza kulala leo. Huyu akaja akasema uwi. Huyu akasema kwamba rest in peace, kumbe kweli jamani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maisha ya binadamu ni mafupi sana, tujitahidi kutenda mema na kuomba mwisho mwema. Huyu akaja akasema kwamba poleni sana, ila tukumbuke kufanya ibada, maana kazi uliyokuwa nayo ukiumwa, nafsi yako anapewa mtu mwingine kwamba maana kazi uliyokuwa nayo ukiumwa nafasi yako anapewa mtu mwingine, na ukifa kazi yako anachukua mtu mwingine, ila ibada yako hamna mtu wa kuifanyia, wa kukufanyia. Yakaja akasema hakika. Kwa sababu kwamba rafiki yangu, kesho sio siku ya kujipa uhakika, kesho ni kama ahadi tu. Ndio maana watu husema Mungu akipenda kesho nitakuja, au kesho Mungu akipenda kesho nitafanya hivi. Kesho ni mtihani sana, kesho haipo. Kesho ni matumaini ambayo hatuna uhakika nayo. Sijui kesho yako rafiki yangu, ila nakuombea iwe njema na kutakia usiku mwema. Kwa sababu kwamba pumzika kwa amani kipenzi. Da, inasikitika sana. Nikisikiaga kifo chochote nalalaga bila amani.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.